Wanasumbua sana ndani ya maeneo yetu. Na kimoja ambacho tunachoomba serikali, labda kama iko mbadala wa kutusaidia sisi, wasipojali sana zaidi watatuumiza.
Tunaoishi huku kando kando ya ziwa tunapata changamoto sana, viboko, watoto wanakimbizwa kila mara. Nilikuwa naiomba serikali ambayo inahusika na wanyama itusaidie.
Hao ni baadhi ya wakazi ambao wamekuwa wakipaza sauti zao juu ya uwepo wa viboko hao ambao wanaathiri shughuli zao za kiuchumi, hali inayopelekea TAWA kuchukua hatua ya kufika katika maeneo hayo na kuanza kuwavuna.
Sasa hapa tumeendelea na zoezi la uvunaji wa wanyamapori hawa kwa lengo la kupunguza zile athari ambazo wamekuwa wakizipata wananchi hawa. Kubwa wananchi wanaoishi pembezoni mwa maeneo haya ya Ziwa Victoria, tunategemea kwamba endapo watakapowaona wanyamapori hawa, hasa wale waharibifu na wakali, basi watufahamishe mara moja na askari wetu wataweza kufika katika maeneo hayo na kuweza kuwadhibiti.
Baada ya kukamilisha zoezi hilo la kuwavuna wakazi waliokuwa wanaathiriwa na viboko hao, wanaelezea faraja yao.
Lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu, serikali imeweza kuliona hili na kuweza kutoa kibali cha kuweza kuwavuna.
Kwa hiyo uvunaji huu kama utaendelea kweli, viboko hao wakapunguzwa, tutanufaika sana, maana njaa itatoka Mwamanyili.
Baada ya kuwa tumelalamika kwa muda mrefu, serikali imesikia kilio cha wananchi wa kando kando na ziwa wanaoathiriwa na viboko pamoja na mamba, na tunaomba zoezi hili liwe endelevu. Issue sio kumaliza viboko wote, lakini issue ni kuwapunguza ili shughuli za kibinadamu ziweze kuendelea.
Jumla ya kata 6 zilizopo mwambao wa Ziwa Victoria wilayani Busega, ikiwemo Kiloleli, Mwamanyili, Nyashimo, Kabita, Kalemela na Ramadi ndio waathirika wa wanyama hao.